Okay, naam, basi ndugu wapendwa watazamaji wa video hii, anayeonekana ni bwana harusi wetu mtarajiwa wa siku ya leo, ambapo amefika hapa katika kanisa la Korongoni ili kuja kuingia rasmi kanisani kuanza ibada yake takatifu kwa ajili ya ndoa siku ya leo. Okay, naam, wapendwa watazamaji wa kumbukumbu hii ya harusi, kama tulivyowaeleza, anayeonekana mbele yetu ndiye bwana harusi wetu mtarajiwa wa siku ya leo, ambapo atatueleza jina lake. Bwana harusi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za leo?
Ni salama, nashukuru Mungu niko vizuri.
Okay, wapendwa na watazamaji wa video hii wanapenda kulifahamu jina lako kwanza.
Aha, mimi kwa majina naitwa Makore Simeoni Maheri.
Okay, wangependa kujua historia yako kiufupi tu, labda ulizaliwa lini, wapi, wewe ni mtoto wa ngapi, na siku ya leo unaingia rasmi katika maisha ya ndoa.
Asante sana. Mimi nimezaliwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 1988 mkoani Mara, wilaya ya Musoma mjini, na ni mtoto wa tano kuzaliwa katika familia yetu ya Mzee Boniface Maheri, ambapo katika familia yetu tumezaliwa watoto saba, ambapo watoto watatu ni wa kiume na watoto wanne ni wa kike. Nimesoma shule ya nimeanza elimu ya msingi mwaka 1997 katika shule ya msingi Kilabela inapatikana Sengerema katika mkoa wa Mwanza, na nikamaliza mwaka 2003 shule ya msingi hiyo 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 ni hii shule ya msingi Mtakuja iliyopo Musoma Mara, na baadaye kwenda shule ya sekondari Tarime iliyoko mkoani Mara kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, na baada ya hapo nikaendelea na masomo ya elimu ya juu ambapo baadaye nilifanikiwa kupata elimu au shahada ya sheria na baadaye kuwa au kupata uwakili au kuwa wakili, kufanya kazi za kiuwakili. Na nilianza kufanya kazi zangu za uwakili tangu mwaka 2019, na baada ya hapo mwaka 2023 mwezi wa tatu niliajiriwa katika utumishi wa umma kama wakili wa serikali, ambapo mimi nafanya kazi kwa sasa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Kilimanjaro nikiwa kama wakili wa serikali. Kwa kifupi, hiyo ndio historia yangu.
Okay, basi nashukuru sana. Wapendwa pia wa kumbukumbu hii wangependa kujua labda mlikutana vipi na bi harusi wetu mtarajiwa wa siku ya leo. Mlikutana vipi, lini, wapi na ilitokea nini? Tupitishe haraka haraka tu.
Asante. Kweli ni historia ndefu kidogo. Mimi na bibi harusi tumekutana miaka 10 iliyopita, mwaka 2014. Nakumbuka alikuja nyumbani kwetu kwa ajili ya kusoma masomo haya ya computer course, ambapo ilikuwa kama mwezi wa 4 mwaka 2014. Basi baada ya kufika pale tukakaa naye, basi ndo ikatokea tukabondi. Hivyo bondi tukaanzisha mahusiano kuanzia 2014, ambapo tuliendelea misukosuko ya hapa na pale huwa ikosekani, kwa hiyo tukaendelea hivyo hivyo polepole hadi mwaka 2018 tukawa tumepata mtoto wa kwanza
Mvulana msichana?
Wa jinsia ya kike.
Okay, kadada.
Kadada.
Asante.
Anaitwa Darren Makore Maheri. Ambapo baada ya hapo tukaendelea. Sasa mwenzangu kidogo aliwahi kupata ajira yeye baada ya kumaliza masomo yake ya kompyuta pale na tulikutania Shinyanga. Kipindi hicho mimi nilikuwa ndo nimemaliza maliza chuo kikuu na nipo pale nyumbani, nimerudi kwa ajili ya kujipanga kuangalia maisha yanasemaje. Kwa hiyo yeye mwenzangu baada ya kumaliza yale masomo pale Shinyanga akawa ameenda Tabora, chuo cha utumishi wa umma kwa ajili ya kujiendeleza zaidi. Chuo cha utumishi wa umma au zamani chuo cha uhazili. Lakini kipindi hicho bado tunaendelea, hatukuachana. Basi 2019 mwenzangu yeye akawa amepata ajira Katika utumishi wa umma na alipata katika halmashauri ya wilaya ya Bunda, ambapo ndio ajira yake ya kwanza ilikuwa kule. Amefanya kazi kule, na mimi kipindi hicho nilikuwa tayari niko katika harakati za uwakili. Akawa yuko Bunda na mimi niko naendelea na shughuli zangu za uwakili wa kujitegemea mpaka ilipofika mwaka 2022 tukapata mtoto wa pili 2022 mwezi wa 7.
Kumbe ni vikongwe kwenye ndoa eh?
Ilikuwa bado sijabariki tu yani.
Asante bwana harusi, najua una historia nyingi sana ya kueleza, lakini pia muda unakwenda kwa kasi kidogo. Najua bibi harusi hawezi kushuka kutokana na mazingira, hawezi kushuka kule kwenye gari.
Ndiyo.
Labda bibi harusi wetu wa siku ya leo unamwelezea ni mtu wa namna gani?
Kwa kweli mimi namwelezea ni mwanamke wa kipekee kwangu kwa sababu kanivumilia mengi. Niwe tu mkweli.
Tueleze, tunakusikiliza.
Jana tumepitia mengi kama pombe, vumilia kwenye wakati huo alikuwa kunywa sana, baadaye nikaamua kuachana nazo. Amenivumilia mengi.
Okay.
Kama vile mambo ya ujana, nadhani wengi wetu huko. Watu wengi wetu mnajua mambo ya ujana yanavyokuwa mengi. Kwa hiyo bwana, mimi nikakaa nikasema huyu ananifaa. Ngoja sasa nirasimishe rasmi, tuzeeshane hadi mwisho wa maisha yetu.
Okay, tuna muda mchache kabla ya kuingia kanisani ili ninyi kwenda kuunganishwa kuwa mtu mke na mtu mume. Neno moja tu la upendo ambalo unaweza kumwambia bibi harusi wetu mtarajiwa siku ya leo, neno gani?
Tunapoelekea katika rasmi kufunga ndoa hii, napenda kumwambia Roda, mimi nakupenda sana na nitakupenda na nitakujali hadi pale Mwenyezi Mungu atakapotuchukua, iwe mimi nitakayetangulia au wewe, sababu hatujui ya kesho atakuwaje, lakini naahidi hilo.
Tunaomba muendelee kukaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunakutakia ibada njema ya ndoa yako siku ya leo.
Asante sana.
Iwe yenye kumbukumbu nzuri katika maisha yako.
Nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Naam, basi wapendwa watazamaji wa video hii, anaonekana mbele yetu ni msimamizi baba ambaye amepewa jukumu kwa ajili ya kusimamia ndoa ya siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za leo?
Salama salama.
Tupatie majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Doto Alex Kiselo.
Okay, unajisikiaje furaha ambapo bwana harusi wetu mtarajiwa siku ya leo amekaa akaumiza kichwa chake akakuchagua wewe uwe ndio msimamizi wake wa harusi yake? Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu mimi na bwana harusi tumefahamiana miaka mingi iliyopita, takriban miaka 20. Tulifahamiana wakati tulipokuwa shuleni, tulipokuwa tukisoma Tarime Sekondari. Huo ndio mwanzo wa kufahamiana na mpaka leo tuna mahusiano mazuri, tumekuwa kama familia.